Kwa majina ni Thaddeus Maseno, mkaaji wa hapa Nyamira. Nahuzunika sana zaidi kwa kumpoteza kinara wa upinzani na aliyekuwa waziri mkuu Raila Amolo Odinga, kiongozi ambaye anatajika mno katika ujenzi wa nchi hii na hali zaidi katika mambo na masuala ya ugatuzi. Hapa jimbo la Nyamira tumepata kuona vile ugatuzi umeleta impact, na hayo yote ni matokeo ya yale ambayo Raila Amolo Odinga amepigania katika nchi hii. Kwa hivyo tunahuzunika sana na tunasema pole sana kwa familia yake na mama Raila Ida Odinga.
Naitwa Clinton Changamu, mimi ni mkaaji wa Nyamira. Kusema ukweli, tunahuzunika na kuomboleza kifo cha aliyekuwa waziri mkuu wa zamani Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga amekuwa nguzo muhimu katika nchi ya Kenya, amepigania demokrasia. Demokrasia hii tunayo saa hii ya kuongea imepiganiwa na mmojawapo akiwa Raila Amolo Odinga. So tunashukuru Mungu kwa ule muda alimpa, ameweza kuishi. Kwa siku za nyuma Raila Amolo Odinga amesimama na human rights, amesimama na mwananchi sana kwa muda ule mwingi ambao aliishi. Tungependa kuomba Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema.
Hakika ni siku mbaya sana kwa Wakenya. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa Raila Amolo Odinga akaishi nasi katika miaka hii 80. Tutamkumbuka mzee wetu kwa vile kwanza hapa Nyamira aliweza kutushughulikia wakati akiwa waziri wa barabara, akaweza kuhakikisha kwamba barabara inayotoka Kisii mpaka maeneo ya center imewekwa lami. Aliweza kuwa na mchango pia wa kutengeneza zile headquarters zetu za polisi ambazo zinaonekana kuwa mzuri. Pia tutamkumbuka Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa upiganiaji wa haki za kibinadamu na utetezi na kuhakikisha ya kwamba Kenya kama taifa limepata katiba mpya ambapo imehakikisha kwamba ugatuzi uko, ugatuzi umeleta maendeleo, ijapokuwa watu wengi hawajatimiza ugatuzi jinsi ilivyokuwa inatarajiwa.
Nimesema pole kwanza kwa taifa na pole kwa wananchi wote na pole kwa dunia yote, sababu ambaye ametuacha sasa hivi ambaye ni baba wa taifa Raila Amolo Odinga amekuwa ni mkuu ama tunasema kwa kisungu pioneer wa demokrasia katika dunia yote. Kwa mara ya kwanza tunamkumbuka Raila Amolo Odinga kwa mtu ambaye ako na msimamo thabiti, lakini akiona huu msimamo wake unaenda kuelekeza taifa katika sehemu mbaya ama bali papaya, ni yule mmoja ambaye pia analegeza ule msimamo wake. Hiyo ndio kwanza mimi namtambua kwa hilo. Kwa mfano kama maandamano ambayo tumeyashuhudia juzi ya wale ile tunasema vuguvugu la Gen Z, tunaweza kupenda kusema kwamba aliweza kutuliza ile hali ambayo kama angeweza kutuliza kwa sasa hivi hatungekuwa tunazungumza hayo maneno ambayo tunayazungumza hivi sasa.